Maisha ni safari ndefu, yenye milima na mabonde, yenye kila aina ya changamoto. Unayemdhania ndiye, kumbe siye. Huenda ni kweli kuwa mahusiano yamekuwa mzigo kwako, yamekuwa magumu na machungu kupita kiasi, kana kwamba yamekuwa magumu na machungu kiasi cha kulia na kukosa la kufanya. Unampenda na haoni thamani yako. Umempa moyo wako na kila jema, lakini malipo yamekuwa kilio na kutaabika. Imefika mahali unawaza, kwani mahusiano yamekuwa pilipili au kitunguu? Unajiuliza, hivi ni wewe tu au hata rafiki yako anayetolewa out na mwenza wake naye humpata haya? Unahisi unaonewa au unahisi hauna bahati ya kupendwa. Inafika mahali unaamua kujifungia ndani na kulia kwa sauti ili angalau moyo wako upumue. Unampigia simu, hapokei simu zako, hajibu SMS zako, lakini yupo online na hajishughulishi kukutafuta. Hakika moyo wako unajaa hasira, unaanza kulia tena. Unakata tamaa na kuona heri uwe single. Ewe kaka, ewe dada, leo ninalo jambo la kukufungua macho. Kamwe usilazimishe upendo. Usiendelee kumpenda mtu asiyekupenda. Tia mkakati wa kuamua kufanya maamuzi ili uwe huru. Tukirejea hata katika maandiko ya matakatifu, neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mkabidhi Mungu mahusiano yako, naye atafanya njia pasipo na njia. Atatenda kwa ajili yako. Utapata amani na machozi mazito ya furaha yatatiririka machoni mwako. Mungu ndiye njia, njia ya amani kwa wale wote wanaomtegemea kwa kila jambo, hata katika mahusiano yao pia. Mungu akutie nguvu.